Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oh yes. Tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana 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 Wakanda Forever, Black Panther au vibana Wakanda Forever. Sasa hivi ni kwa baada ya kusubiria kwa muda mrefu. Kumbuka watu walikuwa wana judge sana ni nani ni nani ni nani ni nani ni nani ambaye atakuja kurithi of course au kuonekana kwenye Wakanda Forever inayokuja sasa hivi baada ya mshikaji kufariki au vibana. Sasa acha nikupe story ambayo ipo sasa hivi ni kwamba Black Panther Wakanda Forever itazinduliwa rasmi pale Lagos. Kampuni ya Walt Disney kwa kushirikiana na Africa International Film Festival na Film One Entertainment imetangaza rasmi kuwa Nigeria itaandaa onyesho la kwanza la Afrika la Black Panther au vibana Wakanda Forever Marvel Studio, filamu inayotarajiwa kutoka kwa Marvel Cinematic Universe italeta sura mpya ya ufalme wa Wakanda kuwa hai. Yote hayo yatajulikana siku ya uzinduzi itakayofanyika huko Lagos mnamo Novemba, kabla ya kutolewa kwake katika sinema hadi Novemba 11. Wanzilishi wenza wa Film One Entertainment Moses Babatope na Ken Okuse walieleza shauku ya kuhusu onyesho la kwanza na kutolewa kwa filamu hiyo, wakibainisha kuwa ni hatua muhimu kwa Afrika Magharibi. Tunafurahia na kujitolea kikamilifu kufanya kazi ya kampuni za The Walt Disney kutoka onyesho la kwanza la Kiafrika. Akizungumza umuhimu wa onyesho la kwanza la Afrika nchini Nigeria, Chioma Ude, mwanzilishi wa Afri IFF, alisema tunafurahia na tunajivunia kuwa sehemu ya onyesho la kwanza la filamu hii. Ni muhimu hapa Afrika. Hii ni ukubwa kwa bara la Afrika, kwani inaashiria kwetu kuziba zaidi mapengo kati ya tasnia ya filamu duniani. Kupitia ushirikiano wake na Afri na Film One, Black Panther Wakanda Forever wanatarajia kwa wenyeji wa wadau wa tasnia ya filamu barani Afrika na duniani kote, huku sherehe hizo zikianza na matarajio makubwa ni pamoja na uwepo wa watu mashuhuri wa Nollywood na watu mashuhuri watakaotangaza. Pia italeta ushirikiano mkubwa, itakuwa njia kwa waigizaji kutokea Nigeria. Hatungeweza kufurahia zaidi kuleta Black Panther Wakanda Forever hadi Lagos Novemba hii, amesema Christian Service, makamu wa rais mwandamizi, meneja mkuu wa kampuni ya Walt Disney Africa. Tukifanya kazi kwa karibu na washirika wetu wa muda mrefu na wasambazaji wa Film One na ushirika huu wa Ana Alif, lakini pia tunatarajia sherehe nzuri na washiriki wa sinema wa Nigeria na mashabiki wa Black Panther. Of course, Catch Black Panther Wakanda Forever inaongozwa na Ryan Coogler au bana na kutayarishwa na Kevin Feige pamoja na Nate Moore katika kumbi za sinema tarehe 11 Novemba 2022. Wakanda Forever inakuja Afrika.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.